Jeshi yetu na nchi yetu itapata kutuheshimu kabisa. Tunashukuru viongozi wote ambao wamefika kuhudhuria hapa.
Wakati ambapo serikali na waasi wa AFC M23 wapo katika mazungumzo huko Doha, Qatar, bado M23 yaendelea kuomba wananchi kujenga umoja katika eneo zote wanazodhibiti. Eraston Musanga Joseph ni kiongozi wa mkoa wa Kivu Kaskazini kutoka AFC M23.
Hapa kwetu ile sécurité kuanzia kumutoto mpaka kumuzazi, tudénonce kibaya. Aba babandi mubafundishe, sie bote tubafundishe, benye banakatala sikia, mwambie askari tutawashika. Leo hii Munzenze tulisha itengeneza, tulishatia mai, tulishatia kura, batu bote benye tutaanza kamata, tutaanza babeba kumunzenze babandi. Ogo mu maquartier na mu materritoire kama zamani, tutapatia ba polisi. Kutakuwa polisi yenye itakuwa inasaidia na viongozi juu ya kushika hapa babandi. Lakini tunaomba sécurité haiko ya président wa AFC, sécurité haiko ya chef d'état major général Sultani Makenga, hapana. Sécurité haiko ya gouverneur ye peke, sécurité ni kuanzia kuraia. Population ya Munigi tukisaidiana kuanzia kumtoto wa kidogo, tukisaidiana kudénoncer mabaya, tunaweza pata amani ya kudumu. Tunawalomba nyie wote, bazazi, batoto, bamama, bababa, tunawalomba tusaidiane kudénoncer kibaya. Aba babandi benye wanatatiza population, aba babandi benye bako na uwa batu, babandi benye bako naiba vitu ya watu, tusaidiane hivi vitu vyote visimame. Havitasimama juu mnaona waaskari wako nazunguruka, lakini vitasimama na nyie mumekuwa mumeparticiper kwa ile kitendo. Tusaidiane population ya Munigi, sie wote tuparticipe kwa hii kitendo cha kuleta amani kwetu. Kama tunaleta amani kwetu, Munigi hamutakosa kitu. Tukishamaliza kile kitu cha kuleta amani, tutaenda kwa kitu cha pili. Kitu cha pili ni kufundisha population, kufundisha bandugu batu waache ubaguzi wa ukabila, kwani bapoliticiens wa Kinshasa hawana neno ya kuambia watu. Kitu cha kwanza chenye banaambiaka watu, banawaambiaka vitu ya ubaguzi wa ukabila. Batoto ya Munigi muko bageni hapa, batoto ya mugini muko voisin ya Goma, mulisha vivre extrémisme kama ni nini. Hakuna mtu mwenye anaweza enda munyumba akonge mbebula, akisha konga mbebula asonge bugali juu extrémisme apate sosi ya kusonga ile bugali. Tunabalomba batu bapiganishe ubaguzi wa ukabila. Aba bapoliticiens benye banatudanganyaka, banaenda banakamata batoto yabo, banaenda somea Bulaya, banaenda uza vitu vyote Bulaya, banabeba batoto, banabeba famille, mais anakuya hapa na badanganya hapa Goma, anakuya Muniga na badanganya, ase niko karibu yenu, ase sie tutafanya hivi, sie tutaleta bazalendo, sie tutaleta nini, lakini mbele aseme vile, mbone ye peki hakuye hapa mbele abiseme mbele yenu. Banashinda bako naita kuma telefone, bako naita kuma telefone, bako natumana leo hii, bako natumana franga mwaba babandi benye bako natumikisha baende bauwe batu. Sasa population ya Munigi, nyie ninataka wauliza kitu kimoja. Nyie muko naona aba batu wa Kinshasa sauf kutumikia tumbu yabo na intérêt personnel njo yenye banatia mbele, munaona aba batu ni wakutusaidia? Ninabauliza, munaona ni watu wa kutusaidia? Sasa kitu chenye ninaweza walomba, tutie nguvu pamoja, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Tutie nguvu pamoja, tulete sécurité hapa kwetu. Ile sécurité kuanzia kumutoto mpaka kumuzazi, tudénonce kibaya. Aba babandi mubafundishe, sie bote tubafundishe, benye banakatala sikia, mwambie askari tutawashika. Leo hii Munzenze tulisha itengeneza, tulishatia mai, tulishatia kura, batu bote benye tutaanza kamata, tutaanza babeba kumunzenze babandi.
Munzenze ilishafunguliwa, babandi mubaelezee benye tutaanza kamata, basiwaze Munzenze haiko. Leo hii Munzenze benye tunakamata tunababeba Munzenze, babiwiwe kuanzia leo. Tunaomba population yetu mufundishe batu kuacha ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila haujenge. Ubaguzi wa ukabila unabomoa. Mufundishe bandugu, mufundishe batoto ku masomo, batu bapiganishe ubaguzi wa ukabila. Tukipiganisha ubaguzi wa ukabila muyue kama tutakuwa tumepata amani. Tukipiganisha ubaguzi wa ukabila muyue kama tutapata sécurité. Tukipiganisha ubaguzi wa ukabila muyue kama tutafanya développement. Kama hakuna ubaguzi wa ukabila, kama hakuna insécurité, développement itakuwa mumungini yetu. Vitu vyote vitafika ku population, kitu chote chenye kinahitajika kitafika ku population. Kitu kingine chenye tunawaambia, tuko nafanya nguvu sana. Territoire ya Nyiragongo ni territoire yenye haina maji. Hizi miaka zote ni territoire yenye ilishakosa maji. Chenye tunawaambia, tuko natia nguvu na bapartenaires wetu maONG, tulete mai Kibumba. Population ya Kibumba tuone kama inaweza pata maji. Ukaenda mu territoire ya Nyiragongo na mai yenye iko mu magroupements zenye ziko karibu ya mji wa Goma, ukiangalia maji yenye wako nayo ni ya kushughulika, unaonaka habana maji kabisa. Kujua maji naenda. Tutatia nguvu shida yenye iko mu territoire ya Nyiragongo, territoire ya Nyiragongo ipate maji, njo priorité.
Erasto Musanga amesema kwa sasa hawatakubali kuondoka mjini Goma na eneo lolote wanalolidhibiti.
Tunawaelezea kuko kitu kimoya kenye leo batu ya Kinshasa bako nadanganya population yetu. Kitu chenye bako na badanganya ni kuwaambia tutarudia nyuma. Munasikia négociations zenye ziko Qatar, Doha, munasikia se tutarudia nyuma. Vya kurudia nyuma habiko. Munasikia? Mtu wanaweza mwambia rudie nyuma, atoke kwabo aende wapi? Mtu iko kwabo, batamwambia atoke kwabo aende wapi? Hatuko ba étrangers, tuko bakongomani, hapa ni kwetu, ni kubudongo ya bababa yetu, batate yetu. Kisha mtu anaramuka embo mate, anasema se aba watu batatoka batarudia nyuma. Ile wasahau. Kile kitu basibadanganye, basahau. Hakuna fasi kwenye tutarudia, tuko kwetu na tutabaki kwetu. Na vita yenye tuko ndani ni vita ya kubadilisha, ni vita ya révolution. Tusaidiane, tuone kama kwetu tunaweza paleta amani, tuone kwetu kama tunaweza paleta maendeleo, tuone kama tunaweza jenga kwetu bila ubaguzi wa ukabila. Sasa tutaomba wa vijana wakuje hapa, wa vijana mukuje, tuungane, mwende kwa jeshi, tujenge jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila, tujenge jeshi yenye tabadilisha maisha mabaya yenye population yetu ya Kongo en général yenye naishi ndani. Tunaita bajeunes na bafilles mukuje hapa mbele, benye bako tayari kukuya ungana na ARC, kwani tusaidiane kuleta mabadiliko kwetu. Karibu.
Erasto Musanga amesema maneno hayo huko sehemu za Nyiragongo ambako amehutubia wakazi leo Ijumaa tarehe 18 mwezi Julai 2025 na hata kuomba vijana kujiunga na jeshi lao la ARC, huku wakazi wakiuliza maswali kuhusu yale wanayopitia.
Wamama, habari? Habari yenu? Kwa nini mlikuja hapa?
Nasi tulikia mu mitingi. Tulifurahi fata mitingi. Tunaipokea kuhusu ubaguzi wa kabila itoke mwa nchi.
Mungeomba nini kifanyike?
Kwaomba amani ikuwe.
Usalama tumefurahi sana kisa amesema, mimi naitia kwa Bizimungu, lakini wanapenda tuletee usalama na tumefurahi kumpokea kufika kutuangalia.
Shukuru sana na si msikose kututetea tu nyinyi mko na maradio international.
Ni matatizo gani mnapitia hapa Nyiragongo?
Nyiragongo zaidi njala, batu bame tulipokea bakimbizi kutoka nje, lakini hapa Mgoma bamoya hatupokea betu kwa environ na Nyiragongo. Njala zaidi, unaona vitu vyetu tulipitia ni vitu vya nguvu sana.
Asante. Mzee, habari yako?
Salama mzee.
Kwa nini na umekuja hapa?
Ah, mimi nilikuwa wasalimia tu, ninafurahiaka tu sana mnafika. Niko na rafiki yangu hapa njo mwenyewe iko bezu ya ongea na wewe sasa.
Ulitaka sema nini?
Ndio.
Mimi nataka shukuru jeshi la M23 liende mbali, bakombole nchi yote mzima, lakini ya muhimu watuletee chakula, watupatie na makazi na maji ikuye mteto wa Nyiragongo.
Mbona wamesema vijana waingie kwenye jeshi, nyinyi mmebaki?
Bo, sisi tulikia nyuma na ile etape ishavuka.
Tumekuwa nyuma.
Sasa mnaonaje hii ujumbe ya gavana kusema watu wasiendelee kufanya ukabila?
Ndio ukabila unaua, ukabila unabomola, lakini umoja inajenga. Tujunge sisi sote pamoja ili tujenge mji wetu.
M23 imesema itajenga barabara Masisi Mweso hadi Kanyabayonga, kuweka lami pamoja na barabara Goma Bunagana. Nilizungumza na wakazi wa eneo la Nyiragongo ambako kwa jumla waomba amani na usalama. Ephraim Kabasha naye ni mkuu wa wilaya ya Nyiragongo ambaye alikubali kuzungumza na MTV1 Online kuhusu mikutano yao.
Asante sana bwana mtangazaji. Hatuwezi kujenga nchi kwa ubaguzi, hapana. Nafasi yote ukifika Ulaya kuna wazungu, kuna weusi na pia ndani ya wazungu kuna makabila tofauti, lakini walijua kama umoja ndio msingi ya kujenga nchi. Ndani ya chama yetu M23 AFC, umoja ndio msingi wa kitu chote ambacho tunafanya. So wakaaji wa Nyiragongo wakiwa na umoja, tunatia ubaguzi pembeni. Hakuna Mkumu, hakuna Mnande, hakuna Mtusi, sisi wote tuko wa Nyiragongo. Tukishikana mkono kwa mkono, tutaleta mawazo ya maendeleo, itasonga mbele, sababu hakutakuwa maparti pris. Ndio kwa maana umesikia we mwenyewe na hata gavana hata na wengine viongozi wowote wa chama, msingi ni umoja, mapendo na amani. Asante.
Na unafanyaje kutatua hii migogoro ya ardhi na watu, kwa sababu kuna matatizo ya udongo hapa na ukabila, mnafanyaje sasa?
So matatizo ya ukabila sio tena ile hatutaki na kuisikia. Matatizo ya udongo ni sherti mahali ambapo kunakuwa watu wawili, watatu, wanne, mzozo ni sherti ukuwepo. Na wakati mzozo inakuwa kwetu M23 AFC hakuna rushwa. Unakuja wanakusikiliza, kama ulianzia huko kwa village, unasikia hauriziki, unaenda ku groupement hauriziki, unakuja ku chefferie, ku chefferie, ku territoire, kama unaona haukurizika, tuna ile ambao wanaita centre d'arbitrage des affaires civiles, unakwenda huko. Na wakaaji tumewaambia, ukiona kuna mtu yeyote amekuomba rushwa ili akupe ukweli, kuja udénoncer huyo mtu atafungwa. Hata mimi nikikula rushwa naweza kufungwa, hata na liwale akikula rushwa anaweza fungwa. Sisi kwa chama, hiyo ndio principe na ndio mwenendo wa kazi yetu.
M23 imesema iwapo watapata vitisho kutoka kwa serikali watajibu na kuendelea kuchukua eneo nyingine.